Asante sana wenzangu David Muthoka na Brian Mushiri kutoka Uhuru Gardens. Mtazamaji wangu, katika dakika chache zilizopita Rais William Ruto amekamilisha kuongoza taifa katika sherehe za Jamhuri za Kitaifa ambazo ilikuwa ni nafasi yake ya pili kama rais kuweza kuongoza taifa katika sherehe hizo. Rais bila shaka amezungumzia masuala mengi tu, kikuu zaidi akitumia jukwaa la leo kunena na Wakenya. Anasema serikali yake imesema na imetenda katika afya, katika masomo, katika kilimo, akisema hivi sasa kinyume na miaka miwili iliyopita alipoingia uongozini, Wakenya wengi wanachakutia mdomoni na kuweka mezani ikifikia mida ya mankuli. Sijui una maoni gani? Endelea kusema nasi pamoja hapa nami studioni. Nitakuwa na mgeni, ni kijana ambaye tumesikiliza naye hotuba ya rais, tuweze kupiga tathmini yapi amesema ukweli, yapi kidogo rais ametupiga chenga. Kumbuka vile vile rais ametumia jukwaa la leo kuomba Wakenya kuongeza imani. Amesema si kila siku mitandaoni jamani kusema maneno ya kuweza kuchocha taifa. Anasema mara nyingine tuongeze imani na tuamini kwamba taifa lipo katika mkondo sawa. Tukisonga mbele ni kwamba sherehe za Jamhuri katika kaunti ya Mombasa zimefanyika mjini Likoni, ambapo kulishuhudiwa mvua kubwa asubuhi iliyotatizia kuanza kwa shughuli hizo kwa kiwango kikubwa. Tupate mengi kutoka kwa gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye hivi sasa anazungumza, Abdulswamad Shariff. Tumsikilize.
Waambia tu watu wa Likoni, ahadi tulichukua, ahadi tumetekeleza. Kwa hivyo yale ambayo nawaomba wakazi wetu, tukionana na maseneta wetu tuwaambie ile sheria ambayo kwamba wanataka kuiweka ile ripoti, wakubali ya kuwa ikiwa hawataki serikali za kaunti ziwalipie watoto basari za sekondari na za university, basi wao na wao wailazimishe serikali kuu wahakikishe ya kwa elimu katika hii Kenya nzima iwe ni bure. Lakini sio mimi nawaona hawa watoto wenyewe hatutafuti sababu. Wazazi hali zao ni ngumu, mzazi atoke amenyeke, kile kidogo tumsaidie sisi, mtuambie katiba hairuhusu. Kipengele cha 187 cha katiba ya Kenya, kama kuna jambo serikali kuu haiwezi, kaunti itafanya. Kama kuna kitu kaunti haiwezi, serikali kuu ifanye. Mpaka sasa sijashindwa na langu. Lile ambalo kwamba la kufanywa ni kuwaambia wale wakubali ya kwa serikali za kaunti zinafaa na zinaweza kusaidia, sio kutuambia tusiwasaidie watoto wetu. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Na mimi nikitoka naandikia rasmi maseneta wetu kuwaambia ya kwa msimamo wetu ni jambo fulani. Pili, mimi naja na nitagota milango, kila mmoja naja kumgotea mlango, na mimi sina makubwa, maanake hata sukari situmii, sio kwa nina maradhi, lakini kwa raha zangu sukari situmii. Mkiniwekea kikombe cha chai ya rangi pia yanitosha, lakini nikizunguka katika maeneo